Ni kama vile Zuchu kwa sasa hamwamini mtu yoyote kwenye maisha yake, yani ameamua kuwapunguza watu wote kupitia mtandao wake wa Instagram ambao una zaidi ya wafuasi milioni 6. Baada ya juzi kati kukuletea taarifa kwamba Zuchu amempunguza Diamondplatnumz akiwa mpenzi wake, lakini pia akiwa ni bosi wake. Sasa hivi Zuchu ninavyokuambia ameunfollow watu wote zaidi ya 700 ambao walikuwa wamewafollow hapo awali. Hapo awali Zuchu alikuwa amewafollow watu 700 kupitia akaunti yake ya Instagram, na sasa hivi watu ambao wamebakisha ni gang yake ya Good People Gang, lakini pia mama yake mzazi Khadija Kopa, lakini pia Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwanamuziki kutokea nchini Nigeria Ayra Starr ambaye juzi kati walikutana pamoja huko Zanzibar na kuhang pamoja. So Zuchu is like kwa sasa kama hayuko sawa hivi, ukiangalia ukifuatilia jinsi ambavyo alivyo kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia ni kuambie tu kwamba Zuchu alisema pia kwamba moja kati ya vitu ambavyo anaenda kuvifanya ni kuishtaki kampuni ya Wasafi Media ambayo anadai kwamba imekuwa kimchafua sana kupitia kipindi cha Mashamsham. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea. Zuchu amefuta biography yake pale juu ikiwa inamtambulisha kama msanii wa WCB, lakini pia ameunfollow Diamondplatnumz, lebo ya WCB. So pengine kuna mengi mazito ambayo yanaendelea, japo wajuzi wa mambo wanakuambia kwamba hii ni drama ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya WCB na ni kama njia tu ya kupush albamu yake ya Peace and Money ambayo ameitoa hivi karibuni.